Imepata moto.
Bila shaka angalau wamepata moto kutokana na jinamizi lao la cactus hilo, lakini sasa hivi wanaweza kujizalishia kawi yao wenyewe. Baadhi ya wakazi wa eneo la Mukuru waliopoteza mali kutokana na moto katika eneo la Mukuru sasa wana sababu ya kutabasamu. Taarifa hii ni baada ya viongozi kutoka kaunti ya Nairobi kuwatembelea na kutoa vyakula na bidhaa nyingine za msaada. Aidha, baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na mkasa huo wa moto sasa wameomba serikali kuingilia kati na kuwapa msaada wa kugharamia mazishi.
We are going to do barazas with our chiefs, the Ngao team, so that we can sensitize wananchi to avoid especially the candles. People get drunk, and when he lights up the candle, eventually it ends up burning the whole village. So through sensitization with our chiefs, that is something that the Ngao team is going to do in the whole of the sub-county.
You have to be careful because if you're using candles, it's not just property, it's also people. We lost two people in this fire, and two little kids have been left orphan. Their relatives have come to claim them in from upcountry, and it's an ongoing crisis. We have a fire in Nairobi, one minimum, two every week. So some intervention is needed.
Kuna watu walipoteza, watu walichomekea hapo wawili na wakaisha kabisa, na madam pia amepanga venye watasaidiwa na mambo ya kwenda kuzikana.
Nimepoteza ni shemeji yangu na nilimtoa nyumbani mwezi wa 9 na sahii ako mochari. So ila kitu tulikuwa tunahitaji kama serikali tusaidie ni vile tutazika hiyo mwili, kwa sababu mwili imeisha kabisa, hana kichwa, hana miguu na hatuwezi kaa sana.
Ni kushukuru sana serikali ambayo imetoa vitu za kusaidia hao wenye waliathirika. Imetoa chakula, imetoa mattresses, imetoa blanketi, sabuni na vitu zingine za kusaidia, na pia wametoa fedha za kusaidia hizi familia mbili ambazo zinafaa kusafirisha mili.
Bila shaka ni huzuni kubwa.